إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumil ba'th wan nushur. Wa ba'd, darsa lililopita tulianza taarifu ya ilmi al-faraid baada kuwa tumekamilisha muqaddima wa muallif. Walillahi alhamdu wal minna, kuwa tunakwenda vizuri mpaka hivi sasa. Nadhani kwa yale yaliyopita hakuna mushkil, kwa darsa lililopita hakuna mushkil. Kama hakuna mushkil, leo biidhni al-Maula azza wa jalla tunaanza al-huququ al-mutaalliqatu bitarika. Al-huququ al-mutaalliqatu bitarika, haki zilizo na mafungamano na kile kilichoachwa. Lakini haki hizi ni haki zilizo ndani ya sheria ambazo zinatekelezwa kupitia tarika aliyoiacha mayit. Zile ambazo ziko nje ya kisheria hatuwezi au haiwezekani kutekelezwa kwa kutumia tarika iliyoachwa na almayit. Kwa hiyo haki hizi zile ambazo ziko ndani ya sheria, na miongoni mwa haki ambazo haziko ndani ya sheria ni haki ya kusoma khitma. Hii tunasema kwa kinywa kipana kwa sababu si sheria, khitma si sheria. Kwa hiyo haiwezekani kile kilichoachwa tukasema bana, acha tukichukua kidogo tumsomee almarhumu tahalila au tumsomee khitma kwa kutumia kile kilichoachwa na mayit, pesa zake. Hilo halijuzu kisheria. Haki ambazo zinatakiwa zitekelezwe au pesa inatakiwa itumike aliyoiacha almayit zitumike kwa manufaa ya yule mayit ni zile ambazo zipo ndani ya sheria, ndizo ambazo hizi zimeelezwa na sheria. Kwa hiyo hili tunatakiwa tulijue mapema, isije mtu tena baadaye akasema mimi bwana huyu ndugu yangu huyu nataka mlete milioni 5, tunataka tumsomee khitma na tahalila na tawasuli. Hizi hazipo kisheria. Kwa sababu tunasema hazipo kisheria kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzitekeleza wala maswahaba zake hawakulifanya kwa maelekezo ya Mtume. Ndio maana tunasema hazipo kisheria. Kwa hiyo moja kwa moja tuingie katika haki hizo. Sema yataallaqu bitarika arba'u huquq, kilichoachwa kina mafungamano na kile kilichoachwa kina mafungamano na haki nne. Sheikh ameeleza haki nne, lakini ukiingia katika vitabu vingine vya faraid na sheria huko ni haki tano. Lakini yeye kuna sehemu kakusanya zile haki ambazo kule zilichambuliwa ikawa tano, yeye kaiweka kwa pamoja, ndio maana zikawa nne. Kwa hiyo zile tano ukizisoma na hizi nne utazipata ni zile zile, ila namna ya kuzinyambua tu na kuzichambua. Awalan, haki ya kwanza ambayo ina mafungamano na kile kilichoachwa ili imhudumie mayit ni mu'anu tajhiz. Mu'anu at-tajhiz, Gharama za kumwandaa yule mayit, min kafani, sanda, wa dafni, na gharama za mazishi, gharama za sanda na gharama za mazishi, wa nahwihima, na zinginezo mfano wa hizo ambazo zipo katika sheria, kama vile kutahitajika wabebaji wapate gharama, wabebe, wambebe maiti kwa gharama, gharama itatoka kwa kile kilichoachwa na almarhum au almayit, au chimba kaburi, waoshaji, wabebaji, wale watakayemtoa maiti pale, kama na watu wape, ndio maana akasema wanahwihima, na nyinginezo ambazo zipo ndani ya sheria. Wa hiya muqaddamatun ala ghairiha, na gharama za mazishi zimetangulizwa ndiyo za mwanzo kulikoni haki zinginezo, min alhuquq, miongoni mwa haki zinginezo. Na labda tueleze kingine, kama wale watakaohudhuria pale wakala chakula kwenye mazishi, gharama zile hazipo kisheria, kwa sababu sheria inatutaka mtu akifiwa sisi ndiyo tumpelekee chakula, sio yeye tena atoe chakula tulishe sisi. Hasha wakala. Kwa hiyo mtu asiseme bana kuna gharama za uji, gharama sijui za maharage, gharama za pilau, sijui nyama, zile hazipo kisheria. Gharama zile atakiwa zitolewe kwenye kile kilichoachwa na maji. Kama tunataka tufanye sasa, sisi majirani ndio tuwapelekee chakula, tuwalishe wao. Wao tayari washafikwa na musiba. Leo unaweza ukaona mtu analia kwa kuondokewa na ndugu yake, ukaona labda analia kwa machungu ya kuondokewa na ndugu yake, kumbe hasha wakalla, analia na machungu ya kuwa hana pesa ya kuwalisha wale waliokuja. Mtaona katika klipu fulani, hii klipu ilitiwa na Wapemba, au kama sio wao basi waliiga lafzi za Kipemba. Yule bwana baada ya kumzika ndugu yake akaenda Mzengwe na mkewe, akamwambia mbona watu hawaondoki? Akasema wanasubiri chakula. Akasema wale watu kuanzia baraza ya kule nyumba ile mpaka kule wote wanasubiri niwalishe mimi. Mimi siwezi. Yule bwana akakimbia. Sasa haya ni mambo yanatakiwa mashehe wayaeleze. Mambo gani ambayo yapo kisheria? Sisi akifiwa mtu sisi ndo tunatakiwa twende tukamfariji yule. Tuchukue chakula, vyakula vimepikwa, tena tusiwashughulishe na kupika kwa sababu wana musiba na huzuni. Tupike, kila mtu atoke na ukaango huko ushapikwa tayari kama wali. Sheikh Abdullah atoke na kilo kadhaa za wali zishapikwa, Adnani, Ahmad, Adnani na nani na nani na nani wengine, tuwapelekee wale, tuwafariji, tunawalisha wao. Lakini leo al-amru bil aks, mambo yamekwenda kinyume. Wataanza watu kuingia magarama. Ndio maana baada ya kuzika watu wanakaa tena, jamani tuzike, hebu tuangalie kuna deni la shilingi ngapi, jamani ilichukuliwa sijui chakula wapi, sijui gunia gunia. Tunawazidishia huzuni. Kwa hiyo twende kisheria. Tukienda kisheria mbona mambo ni sahali, mambo ni mepesi. Sisi tumeona wa min adillati taqdimiha, miongoni mwa adilla, dalili za kutanguliza mu'anu tajhizi, gharama za kumwandaa mayiti kabla ya haki nyingine, ni kaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi alladhi, kwa yule ambaye waqasatuhu rahilatuhu, aliyeangushwa na kipando chake, ngamia. Aliangushwa bwana mmoja na ngamia na akapigwa teke akauawa, wa huwa muhrimun, na yeye alikuwa ameshahirimia hija.
Alikuwa ni muhrim, kaangushwa na mnyama aliyompanda akamtia teke akamuua, kwa sababu ya kifo chake. Wa huwa muhrim, na yuhali naye alikuwa nini? Alikuwa amehirimia tayari hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kafinuhu fi thawbaihi, mkafinini kwenye nguo zake zile zile mbili, zile hiramu zake zile, shuka yake ya juu na shuka yake ya chini, zile ndio zitakuwa sanda zake. Haongezewi tena sanda nyingine kwa mtu ambaye aliyehirimiwa. Na hafunikwi kichwa. Mtu aliyehirimia akizikwa, mwanamume hafunikwi kichwa, mwanamke anafunikwa kichwa. Kwa nini? Anasema siku ya Kiyama akifufuliwa yule bwana atafufuliwa na kidhibiti tayari. Kwa hiyo atafufuliwa na nguo zake zile zile, huku akifanya talbia, akiwa akisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika. Ndio maana anazikwa muhrim kwa mwanamume bila kufunikwa kichwa, na kafani yake, sanda yake ni nguo zake zile mbili, rida wa izar. Hiyo ni dalili ya kwanza, na hii ni hadithi muttafaqun alayhi. Ikafinuhu fi thawbayhi ni hadithi ittafaqa alaiha au alayhi. Umeona? Hilo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, wa aidan kama fi qissati Mus'ab, kama tunavyohadithiwa katika kisa cha Mus'ab radhiyallahu anhu. Huyu Mus'ab ni sahaba wa Mtume ambaye ameuawa huyu katika ghazwat Uhud. Ndipo maelezo anasema lamma qutila yaumu Uhud, alipouawa shahidi katika vita vya Uhud, siku ya Uhud, falam yajidu ma yukaffinuhu, hawakupata cha kumkafini, cha kumvika sanda, hawakupata bihi illa burda, ila walipata jishuka tu, jishuka burda, La tasturu jismuhu kulluhu, burda ile halistiri mwili wake wote. Akifunikwa kichwa, huyu ni shahidi huyu. Akifunikwa kichwa, miguu inatokeza. Wakisema jamani miguu imetokeza, wanavuta. Wakivuta miguu, kichwa kinakuwa wazi. Maana kinatokeza kinakuwa wazi. Fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha an yughatta ra'suhu, kifuniko kichwa chake, wa an yaj'ala au an yuj'ala ala rijlaihi al-idhkhir, na kule kwenye miguu yake kuwekwe majani, kuwekwe ukoka. Wa an yuj'ala ala rijlaihi, na kule miguuni kwake awekwe nini? Awekwe ukoka. Ukoka maana yake ni majani. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imam al-Bukhari. Sasa wajhu al-istidlal tunaipata wapi? Wajihi wa adilla hii tunapata wapi? Pale kwenye lub ya dalili ndio wajhu al-istidlal, uso wa dalili wapi? Anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama amarahum, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaamrisha an yukaffinu al-muhrima bithawbayhi, yule aliyohirimiwa akafiniwe kwa nguo zake zile mbili. Wa Mus'ab, na Mus'ab ibn Umairi radhiyallahu anhu bil burda, akafiniwe kwa kutumia nguo lake lile. Walam yasal, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuuliza hal alayhima dainun am la, wana deni au hawana, hakuuliza. Hapa kuonesha fadalla, hapa sasa tukapata dalili ala anna mu'ana tajhiz, kuwa gharama za mazishi za kumwandaa yule almarhumu yule almayiti Muqaddamatu ala daini, zinatangulizwa kabla ya deni. Hatuwezi kukaa kwanza jamani deni kwanza, kwanza gharama, alafu ndo kitafuata hiko vitu vingine. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo hayo mambo yapo kisheria na watu wanatakiwa wafundishwe sheria ili waitekeleze. Tukiacha kusema baadaye huwa tunafanywa dalili. Mashekhe wengi huwa wanafanywa dalili. Mbona shekhe fulani hakulizungumzia hilo? Mbona shekhe fulani naye kadha? Sasa afadhali mimi wito wangu kwa mashekhe, lile ambalo lipo kwa sheria, lipo kisheria ya dini ya Kiislamu walisema. Lile ambalo wasiogope, lile ambalo halipo kisheria waliseme. Ndio dini. Shaa man shaa wa aba man aba. Sawa sawa, mtu atataka yule anayotaka au mtu akatae, lakini aelezwe, asije kutufanya sisi dalili baadaye kwa mbona fulani hakunieleza, mbona fulani hili hakulisema. Tuliseme au tuyaseme yale ambayo ni yako wazi kabisa. Kwa hiyo mu'anu tajhiz ni haki inayotangulizwa kabla ya deni kwa dalili hizi ambazo mbili. Lakini ipo dalili ya tatu, alqiyas. Qiyas. Qiyasi ni nini? Qiyasi ni msingi wa nne unaotumika katika sheria, au ni chanzo cha nne kinatumika katika sheria. Maanake vyanzo vya sheria ni vinne. Wanasema masadiru tashria, vyanzo vikuu vya sheria ni vinne, lakini ukirudi katika vyanzo vikuu kabisa ni viwili. Cha kwanza ni Qur'an. Aliulizwa bwana mmoja ambaye alijitia naye msomi, akaulizwa, bwana wewe alikataza jambo fulani, akasema bwana hamna jamaa katika nchi ambayo sio ya Kiislamu, hakuna jamaa, kila mtu aswali nyumbani. Akaulizwa, bwana, hayo maneno unayoyasema wewe umeyapata wapi? Au yule bwana akamgeuzia swali, akamuuliza, kwani vyanzo vya kisheria viko vingapi? Tujibu shekhe. Shekhe akasema vyanzo bwana vya kisheria viko vitano: alhalal walharamu walmubahu walmakruh, sijui wa nini nini, vitano, almustahabu. Hizo ni hukumu za kisheria, ahkamu sheria, sawa. Lakini vyanzo vikuu vya kisheria ni vinne, lakini vile vikuu kabisa ukiviangalia hivi viwili vya mwisho vyote vinarejea katika kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ijmaa itakuwa haijajengewa katika Qur'ani na sunna, hamna ijmaa. Na kama qiyas haikujengewa katika Qur'ani na sunna, hakuna qiyas. Maana qiyas yenyewe ina nguzo hizi na nguzo nne ili iwe kiasi sahihi. Ya kwanza iwe ni hukumu, kuwe na kuwe na asli na kuwe na far'u, kuwe na hukmu al-asli na kuwe na illatu tajma'u baina al-asli wal-far'. Nikisema hivi mtakuwa mnanielewa au tuna haja tueleze? Lazima katika kiasi kupatikane asli, asili ya jambo ambalo lina nasu mansus, lina nasu limeelezewa, alafu kupatikane faru, lile jambo ambalo nasu hakuna, sawa. Lakini kupatikane hukumu ya asli. Kama hukumu ya asli inaeleza hiki kitu ni haramu, sawa, hii asli hiki ni haramu, alafu kuwe na ila ili la faru nalo ili lipatikane haramu au halali, lazima kuwe na illa tajma'u baina al-asli wa madha wal far', ndio tunahukumu hiki kitu ni halali au ni haramu. Mfano, nasi iliyokuja katika pombe, sisi pombe ambazo sisi tunazotengeneza ni zabibu na tende, lakini kuna vitu vimeingia hapa katikati navyo ni vilevi ambavyo havijaelezwa.
Mirungi ikiwepo, bangi ikiwepo, na vishingwa sio shangwa, makokeni hayo, havina hivi maelezo. Mtu anasema iko wapi maelezo ya cocaine? Iko wapi maelezo ya heroin, sio vitu gani? Haikula, iko wapi mirungi? Iko wapi nini? Hii ni faru. Lakini asili tunakuja asili ni nini ambacho nafsi imekuja katika nafsi? Ni pombe. Kullu muskirin haram, kila kilevi ni haram. Tunaangalia je, tunaangalia hukumu al-asli ni nini? Hukumu al-asli, hukumu al-asli ya pombe ni haram. Je, kuna ila? Kuna ila gani ambayo inaikusanya kati ya faru na asli? Ni kilevi. Ndipo tunasema la. Kwa hiyo katika asli ni kilevi na faru ni kilevi. Kama ni kilevi tunakuja sasa katika natija. Hii ni haramu. Na vile vile katika vitu vingine hivyo ambavyo halali. Sisi tumeona sasa kiasi ndio hapa itatufungia darasa letu leo. Tunaacha darasa hii ya duyun kwa sababu aduyun kuna maelezo marefu na hapo kuna maelezo hapa, tutahitaji ubao sasa. Kwa sababu tutakuja kidogo katika duyun inshallah wiki ijayo au darasa lijalo tutakuja tabidi sasa tuangalie deni, madeni. Hapa kuna kitu kimeingia ndicho ambacho kimetufanya hili darasa la yani sehemu ya pili, yani haki ya pili tuicheleweshe mpaka darasa lijalo inshallah. Sisi tumeona alqiyas. Wanasema dalili ya tatu ni qiyas. Kasema fakama anna kiswatahu fi hali alhayati muqaddamatun ala qada'i daynihi fakadhalika ba'da almamati tuqaddamu mu'anu at-tajhizi ala ad-dayn. Qiyasi wanasema kama anna kiswatahu, kama ilivyokuwa vazi lake, kiswa hapa ni vazi, fi hali alhayati, katika hali ya maisha, katika hali ya uhai wake, muqaddamatu ala qada'i dayni, yani mtu ana haja ya kununua nguo sawa, na ana deni, atanguliza kitu gani akiwa mtu mzima? Atanguliza kujistiri. Sasa huwezi kama bwana wewe utalipa deni alafu nguo huna, sawa. Sasa hii ni hali ya uhai, anatanguliza nini? Nguo, alafu baadaye ndio analipa deni. Kwa hiyo hapa ikachukuliwa kiasi. Fakadhalika baada almamat, na vile vile baada ya kufanyaje? Baada ya kufa, tuqaddamu mu'anu tajhiz, lazima tumuandae huyu. Hatusema bana ngoja tukae mzengwe huyu ana madeni kiasi gani tulipe kabisa, wakati bado mmemwacha nyinyi hamjamstiri huyu. Sanda haijulikani, wachimbaji kama wanataka gharama haijulikani gharama yao, wabebaji kama wanataka kubeba kwa gharama haijulikani gharama yao. Tutekeleze gharama kwanza, gharama za kumwandaa huyu almarhum tumeshamstiri, sasa ndio tunaangalia haki inayofuata na nyingineyo na nyingineyo. Kwa hiyo deni ni haki ya pili ambayo tunaifanyia taajili inshallah wiki ijayo au darasa lijalo inshallah tutazungumza, kwa sababu linahitaji nini? Linahitaji maelezo marefu sana. Linahitaji maelezo marefu sana kabla ya kuingia hata katika haki ya tatu. Sisi tumeona ila tumetanguliza tukuieleza. Kwa hiyo tuqaddamu mu'anu tajhiz ala daini. Maelezo haya anasema kama unataka istizada wa istifada rejea katika Zadul Maad. Rejea katika Zadu nini? Zadul Maad, kitabu cha Ibn al-Qayyim, mjalladi wa kwanza, sahifa ya 223. Utapata maelezo haya ya fakama anna kiswatahu fi hali alhayati, kama ilivyokuwa nguo yake katika hali ya uhai wake, muqaddamatun ala qada'i dainihi, utangulizwa juu ya kulipa deni. Fakadhalika ba'da, hii neno ndio kiasi sasa, fakadhalika, basi ndio hivyo hivyo, ba'da almamati, baada ya kufa, tuqaddamu mu'anu tajhiz, utangulizwa gharama za kumwandaa ala daini, juu ya nini? Juu ya deni. Deni linaachwa kwanza, alafu anaandaliwa huyu bwana ili akastirike vizuri. Hamwezi mkampeleka kule na kipande bwana, hamna gharama ya sanda bwana. Kwa nini? Hela yake yote Kalipiwa madeni. Kosa kisheria. Kwa hiyo insha Allah haya tunatakiwa tuyaseme katika jamii. Jamii ielewe, ifahamishwe jamii na ielekezwe kuwa sheria ndio inaeleza hivyo. Asijifanye mtu akajifanya mimi mbona kutumaliza deni kwanza, tusiingie gharama bana, huyu tutajua kama hela yake, kama ana hela yake kwanza, kama hela yake kwanza tulipe deni, alafu tuangalie gharama za mazishi, tutaenda hata msikitini, tutazunguka msikitini. Kwa hiyo bwana Ahmad, wewe utazunguka msikiti wa Rufiji kule, yule mwingine ataenda msikiti wa kule Raudha, mwingine ataenda kule msikiti wa Shamsia, tuje kukusanya hapa gharama za mazishi. Na kati tayari mtu alikuwa anafanyaje? Ana hela. Ndio eh? Alafu madeni atakuja kulipwa baadaye, itaangaliwa kile kilichoachwa kitakidhi madeni. Kama kikukidhi madeni, basi tutakuja kuangalia tutafanyaje sasa. Manake darasa lijalo inshallah kuna kipengele ambacho kimenifanya nifupishe hili darasa leo sana, kwa sababu kuna sehemu ya mtu ambaye amekufa anadaiwa na watu watano. Bwana Ahmad Azizi anamdai shilingi 5,000, Sheikh Uthman anamdai shilingi 3,000, shilingi ngapi? 8,000. Adnani anamdai shilingi 3,000, 11,000 eh? Alafu Hamisi Zafanana anamdai shilingi 5,000. Shilingi ngapi hiyo jumla? 10,000, 16,000. Lakini huyu kaacha shilingi 10,000, au anadaiwa gharama zote, anadaiwa 100,000 au anadaiwa 1,000,000, lakini yeye kafa kaacha 100,000. Tutafanyaje? Ndipo sheria inatuelekeza. Angalia sheria Uislamu bana, ndio tunaambia Uislamu ni dinun wa daula, sio dini tu, dini na utawala. Huu sasa makadhi wanatakiwa wajue fahamu. Inakuja pale anaambia bwana huyu ana madeni, deni lake bwana huyu ni milioni 10 anadaiwa mathalan. Lakini kaacha milioni tu. Kuna gara huyu fulani Sheikh Musa anamdai kadha kadha, tufanyeje? Kwa hiyo kuna hisabu inafanywa ili kila mtu atapata, hatopata ile yake kamili, lakini atapata kiwango ambacho kinaenda. Hapo ndo sehemu ambapo tutataka inshallah wiki ijayo au darasa lijalo tupate na ubao, tupige na hesabu, tujue zinakwenda vipi. Na mtaona maajabu ya sheria ya Uislamu, ulivyo Uislamu haukuacha jambo. Basi tu wenyewe tunapata tabu. Uislamu haukuacha jambo katika sheria. Na sheria za Uislamu zinafanya kazi, sio zilifanya kazi alafu hazifanyi kazi, bado zinaendelea kufanya kazi. Na dunia tunaiambia dunia. Tunaiambia dunia kama ingelifuata sheria za Kiislamu, bimana bana Uislamu ukawa ndio unatawala dunia kama ulivyotawala Uislamu dunia, maisha yangelikuwa ni mazuri kabisa. Hakuna mtu ambaye angelia amedhulumiwa au akupewa haki. Kila mtu angepata haki yake. Kila mtu angepata haki yake. Lakini maal asafi shadid, haki hizi ambazo tutazielezea inshallah katika darasa hili, tumeanza haki moja, tutakuja inshallah darasa zijazo tutaeleza na haki zingine na haki zingine. Wamezigeuza Uislamu. Kwa hiyo haki hizi nne sisi ziko hivi. Haki ya mwisho tunaieleza ni kurithi, ndio haki ya mwisho, si ndio? Sasa wao wamepindua hiyo. Huku sinaanza mu'anu tajhiz, inakuja madeni, inakuja nini? Usia, inakuja na urithi, si ndio? Ambapo tutazieleza inshallah kwa upana katika darasa zijazo inshallah. Umeona hizi? Inaanza gharama, deni, usia, ndio kurithi. Lakini sisi sasa hatutaki hivi, tunafanyaje? Tunapindua hivi. Kwa hiyo urithi uko juu na. Umeona? Alafu ndio tunaangalia madeni, ndio tunaangalia na nini na nini na nini. Sawa? Na sasa hivi mizozo katika mirathi ipo mingi sana, haielezeki ndani ya safu ya Uislamu. Allahu Akbar. Ndio maana walillahi alhamdu tunamuomba Allah Kitabu chetu hiki ambacho tumekianza katika darasa zetu hizi. Allah tupe taufika mpaka tumalize, tumuone huyu bwana naye ana mchango gani katika ilmu mirathi kufikisha. Maana anasema anatukurubisha tu, taqribul faraid, anatukurubisha tu, tuone namna gani atavyotukurubisha na kufahamu. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungue vichwa vyetu viwe tayari kupokea ilmu hii, kwa sababu ilmu hii ni muhimu na miongoni mwa ilmu ambazo zimesahulika. Kwa hiyo wito wangu vile vile kwa nyinyi na kwa mashekhe ambao watakuwa wananisikiliza kupitia chombo chetu hicho, basi na wao ili somo walisomeshe, wasibaki ili somo wanalihadhiri. Ili somo la kuhadhiriwa watu walitoshi, yaani unatengeneza muhadhara afu halitoshi. Ili somo salisomeshwe min alifiha ila yaiha, lianze alifu mpaka ye, kidogo kidogo, wasende haraka haraka, kwa sababu ni katika miongoni mwa masomo magumu, masomo magumu kwa sababu yana sharti ndani yake, kuna dhawabit na shuruti. Ukikosea sharti moja tu utampa asiyekuwa na haki na ukamnyima mwenye haki. Kwa hiyo sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungue na tuendelee kuelewa haya ambayo tumeyasomesha, na nyinyi ambayo mmeamua kukaa kitako na kukaa chini kusoma, Allah akujazeni kila la kheri na afungue fahamu na akili, na mtu asipate udhuru ule ambao akapata uvivu, ila udhuru wa kisheria na safari, kuumwa ni sheria, lakini mtu asipate uvivu akasema bana, leo mimi siendi darasani bana, acha niangalie kombe la dunia. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Inshallah tutakutana katika darasa lijalo inshallah.